Naam, karibu tena mtazamaji. Shughuli za kawaida zimerejelewa tena katika barabara kuu ya Nakuru-Eldoret baada ya shimo kubwa ardhini lililokatiza sehemu ya barabara hiyo Jumatano jioni kukarabatiwa. Mamlaka barabara kuu nchini Kenya imethibitisha kwamba kipande cha barabara kilicho karibu na mzunguko wa Eveready sasa ni salama kwa watumiaji, japo wataalam wanaonya kuhusu shughuli za kijiolojia zinazojirudia katika eneo hilo. Hii ni mara ya pili kwa tukio hilo la aina hiyo kutoshuhudiwa katika sehemu hiyo hiyo, hali ambayo inazua maswali kuhusu usalama wa barabara na makazi jirani. Mwanahabari wetu Akida Kasim na taarifa kamili.
Ni afueni kwa madereva na wasafiri baada ya kufunguliwa upya kwa barabara kuu ya Nakuru-Eldoret kufuatia kufungwa kwa muda mfupi kutokana na shimo kubwa lililotokea ghafla Jumatano jioni baada ya mvua kubwa kunyesha. Maji ya mvua yalikusanyika eneo hilo kabla ya ardhi kupasuka na kusababisha hofu miongoni mwa madereva na wakazi maeneo yaliyo karibu. Mratibu wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara amesema shimo hilo linahusiana ufa wa kijiolojia wa kihistoria na akatoa wito wa tahadhari kwa wanakandarasi na wamiliki wa majengo yaliyojengwa katika eneo hilo. Wahandisi walijitahidi kuliziba shimo hilo usiku kucha na kufikia Alhamis asubuhi, mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya ilikuwa tayari imefungua barabara baada ya kuthibitisha usalama wake.
But we want the KeNHA and the engineers to continue with their investigations so that finally we may see whether we can have a permanent solution. But I think we should be very observant again on our drainage system, because too much water is bringing in too much worries.
Hii ni mara ya pili tukio kama hili kushuhudiwa katika eneo hilo, hali inayoongezea wasiwasi kuhusu usalama wa barabara kuu yenye shughuli nyingi na makazi yaliyo karibu.
What has happened because of the rains is it causes the overlying material above the viaduct to collapse, and that is why we are seeing very deep gullies. And for some time now, it has been progressing towards the road. So we have inspected, we have confirmed that even though the failure came to the shoulder of the road, the integrity of the pavement is okay.
Akida Kasim, KTN.